Tanasha Donna achukizwa ama kuonyesha ile hali ya kukerwa kweli kweli kutokana na kitendo hiki ambacho kimefanywa na media fulani hivi hapa Bongo, yani kwenda kinyume na matakwa yake, ama baada ya mahojiano headline ambayo wameruka nayo hawa majamaa, yeye kwake imemkwaza. Hakupenda iwe hivyo, zaidi alitaka azungumziwe kwenye mambo yake ya kazi na sio life ama personal life, naweza nikazungumzia hivyo, ama maisha yake mengine binafsi na issue nyingine kama hizo. Sasa Tanasha Donna ameonyeshwa kuchukizwa na mtu, ukiona kabisa amelitoa jambo ambalo limekuwa linamuumiza, ameliweka hadharani, especially kuandika ama kuexpose, jua kwamba ameumizwa na amekaa nalo, ameona hapana. Njia mojawapo ya kumwambia huyu mtu ili na wengine pia waweze kujifunza, basi ngoja niandike ama ngoja nizungumze hadharani. Sasa ndo kitu ambacho amekuja kukiandika Tanasha Donna kupitia kwenye Insta story yake, huku akielezea namna ambavyo amechukizwa na hiko kitendo. Ilikuwa ni kama mawiki machache yaliyopita, kuna moja kati ya media hapa Bongo iliweza kufanyia interview ya simu, na Tanasha Donna kwa madai ya maneno yake anasema kwamba hawa watu wamekuwa wakimsumbua mara kwa mara, akaona okay, isiwe shida, ngoja niwapatie nafasi ya kunihoji. Wamemhoji. Moja kati ya maswala waliomuuliza ni kuhusiana na kazi, kuhusiana na movie, lakini pia wakamuuliza kuhusiana na mabadiliko katika mwili wake, na ndipo akaweza kuyajibu yote. Lakini wao sasa wameenda na ile headline ambayo yeye ameichukia, kwa sababu wao walichokiandika ni kuhusiana na mwili wa Tanasha, vile alivyojibu kwamba maneno ya watu ndio chanzo cha Tanasha Donna kubadili muonekano wake. Na unafahamu ni kweli Tanasha Donna amebadilika kwa asilimia kubwa sana, ni tofauti na tulivyokuwa tunamuona ama kumfahamu kitambo. Na moja kwa moja hata yeye pia alikiri kwa, yani tuseme ni kama amekiri kwamba ni surgery, na kuna kesi ambayo ilitokea huko Kenya kwamba Tanasha ameshindwa kulipa, ameshindwa kufanya mapatano, yani kwamba ilikuwa ni afanye surgery alafu kazi ya kufanya yeye ni kupromote ile clinic ambayo alifanya hayo mambo, lakini akashindwa. Mengi sana aliweza kuongea. Sasa hawa jamaa walienda na hiyo headline kwamba maneno ya watu ndio chanzo cha Tanasha Donna kubadili muonekano wake, huku Hamisa humo ndani akihusishwa kwa kuandika kwamba Hamisa achangia. Na mara baada ya kutoka na headline hiyo, ni kweli walipata bana kama ni viewers kama nini, na ilikuwa ni Septemba 2, 2022 ndipo interview ilifanywa moja na moja ya chombo cha habari hapa Bongo, na kilitrend kweli kweli majibu ya Tanasha Donna, yes, kuhusiana na mwili wake kwamba maneno ya watu ndio alifanya yeye aweze kubadili muonekano wake. Sasa kumbe Tanasha Donna hakupenda iko kitu kiweze kuwa main topic, unaelewa. Kwa kwake ameona kama ni kuvunjiwa heshima hivi. Yes, kwa upande wake ameona ni kama kuvunjiwa heshima. Na ndipo alipokuja na kuandika maneno mengi kupitia kwenye Insta story yake. Yes, maneno ni mengi sana, huku akizidharau baadhi ya blogger na kusema kwamba ndio maana yeye anakuwa hapendi kufanya interview mara kwa mara kutokana na zile headline ambazo zinakuwa zinawekwa pale, yeye anakuwa hapendi vile. Kumbe Tanasha Donna ni mtu mwenye hasira kiasi hiki jamani. Sasa ameandika hivi kupitia kwenye Insta story yake, anasema baadhi ya bloggers zinakuwa hazina heshima, kwamba yani kwamba baadhi ya bloggers zinakuwa hazina heshima, kwamba hiyo blogger ilikuwa inampigia simu mara kwa mara, yani ilikuwa ikimsumbua kwa text, kwa fujo, ikitaka mahojiano naye, ila ndo mwisho wa siku Tanasha Donna akaamua awape interview ili mradi tu asione kwamba anajisikia ama vile anajiona, unafahamu, ili kwamba mtu tunamtafuta mara kwa mara, hebu tunahitaji interview na wewe tuzungumze 1 2 3, alafu mtu anakuwa anakataa kuonyesha ubizi kwa moja kwa moja, anasema da, msanii fulani hivi anajisikia, anajiona, kwa hiyo kitu yeye hakutaka kionekane. Kwa hiyo akaona okay, isiwe tabu ili wasione kwamba najisikia nikawapa interview, kwa sababu wamekuwa wakinitafuta kwa muda mrefu, kwa hiyo akawakubalia. Kwa hiyo Tanasha anasema blogger ilimtumia yeye maswali, yes, kwa kujifanya kama yanahusu sanaa yake, na hayo maswali wakamuuliza mengine kuhusiana na movie. Unafahamu Tanasha Donna kuna movie ambayo aliweza kuifanya kipindi fulani vile alivyoenda kule nchini Nigeria. Yes, alikaa kwa muda kidogo, na kuna movie ambayo alitengeneza. Sasa wakamuuliza maswali kwamba inatoka lini, wakamuuliza maswali mengine ya kuhusu mziki, maisha pamoja na mambo mengine. Sasa kwenye editing wakaedit ile sehemu ambayo itaonekana, yani ile sehemu ambayo Tanasha Donna anasema kwenye edit wakaedit ile sehemu ambayo itaonekana ina utata zaidi, na kwake ameiona kama haina heshima. Anakuambia na haina heshima, kuifanya kuwa mbaya wakaweka headline, yani kwa kuifanya kuwa mbaya zaidi wakaweka headline itakayoshawishi watu watazame ama kubofya pale, yani wakafocus kwenye umbea na sio katika sanaa. Na ndo akasema ndo maana sipendi kufanya mahojiano. Yes, ndo maana sipendi kufanya mahojiano kwa vitu kama hivyo. Kwa Tanasha Donna aliweza kuandika hiko kitu, unaelewa? Aliweza kuandika hiko kitu kwa kuonyesha ile hali ya kukasirika, ni kama amevunjiwa heshima na hiyo media, kwa kuandika kile kitu ambacho yeye mwenyewe anaona kama haikupaswa mimi kuwa hivyo, yani haikupaswa. Kwa hizo ni blog ambazo zinakuwa hazina heshima, kwamba yeye alichotamani ni kwamba ingefocus kwenye sanaa kama ndio hivyo kwenye movie, lakini sio maisha mengine ya kuhusiana eti na mwili na nini, ile kitu ambacho amekijibu. Na ukitazama kweli kwenye hiyo interview ya huyo ya hiyo media ambayo iliweza kumhoji huyo Tanasha Donna siku za hivi karibuni, hakuna kitu kibaya ambacho pengine Tanasha hakuzungumza afu kimeandikwa. Yote yaliyozungumzwa pale, yani tuseme yote aliyozungumza Tanasha yapo, na ile headline iliandikwa kutokana na vitu ambavyo alivizungumza Tanasha. Sasa kama unavyofahamu, ili kitu kitazamwe ni lazima mtu utoke na kitu ambacho unaona kabisa kwamba audience yangu ama watu wanapenda sana vile vitu vya umbea umbea, vile vitu vya personal life, yale mambo ya kikikiki, vitu gani ndo watu wanavipenda. Kwa hiyo ili watu watazame, bana, kwa ngoja niende na headline hii, sio kwamba mambo ya sanaa nini yalikatwa, yalikuwepo, na watu wanachokifanya ni kwamba wanaweka ile mambo mengine mwanzoni mwanzoni, alafu kile kitu chenyewe kile wanakiweka mwishoni ili mtu aweze kupata ule muda wa kutazama kweli kwa undani. Kwa hiyo Tanasha Donna ni kama amekuwa na wasiwasi ama amekuwa ni amepata hasira kwamba yani hakutaka. Lakini kuna hiyo nyingine ambayo nimeona aliendelea kuandika kwamba alikuwa ameendelea kuandika kwamba yani ni vitu ambavyo kwake yeye yani amevionaje sijui, yani tuseme yani ni vinaleta utata na kuna uhasi fulani hivi, na akaifagilia sana media fulani vya Millard kwamba yani hiyo ndo anaipenda, kwamba hata kama wakitaka kufanya interview naye pengine anaweza kaenda, kwa sababu ndio kitu ndio watu ambao wanawaelewa kuliko media nyingine. Sasa Tanasha amekuwa na hasira kwa kitu kama hiki, na ndio maana anasema ndio maana huwa sifanyi interview. Sasa Tanasha ameijia juu ya media Tanzania kisa interview hii ambayo ameifanya kwa kuweka hii headline. Bila shaka itakuwa ni hii kwa sababu ndio interview hapa Bongo ambayo ameifanya siku za hivi karibuni, tena ni kwa njia ya simu. Na iko kipande ni kweli kimetrend akielezea kwamba yani ile pressure ya mashabiki, yani maneno ya watu, kumwambia Tanasha hana muonekano wa kistar, kumwambia Tanasha hana shape, ndo kitu ambacho kilimsukuma yeye. Lakini vile vile akazungumzia kwamba ili awe huru, yeye mwenyewe alikuwa anaona kabisa kwamba kama sijakamilika hivi, kwa ili awe huru na awe vizuri akaamua kufanya hiko kitu. Kwa ni maneno ambayo aliyazungumza yeye kweli na kikaandikwa pale. Sasa kwa upande wake ameona kama yani ameichukulia vibaya. Sasa Tanasha Donna jamani, unajua mtu anapoandika hivyo ni kwamba ameona kabisa hiki nikiandika hivi ndo nitafanya nini, watu watakuja kuangalia, na sio kwamba hawatosikia kile ambacho kilizungumzwa kuhusiana na maisha ya mziki, maisha ya kazi, ni watasikia, yani vyote vipo vimewekwa. Unajua utata ungekuwa mkubwa pale ambapo pengine haya maneno mengine yangekatwa alafu kingewekwa kile tu, lakini kuhusiana na movie, kuhusiana na maisha ya mziki nini, vyote vilisikika, afu baadaye ndo ikaja kusikika kwa kipande cha Tanasha Donna muonekano wake na mambo mengine kama hayo. Kwa binafsi hakupenda ikae headline ile, alitaka ikae headline kuhusiana na movie, kuhusiana na sana. Sasa ni nani ataangalia kitu hiko? Yaani kwamba uandike tu pale Tanasha Donna elezea mziki wake ama sijui movie sijui nini, yani lazima tu watu wataenda pale kubofya. Kwa kile ambacho amekisema Tanasha kwamba yani wamekuja hapa na headline bana ambayo wanajua kabisa kwamba watu ni lazima watakliki hapo bana, ya lazima watakliki. Ni kweli mtu ni lazima aje na hiko kitu ili mradi tu watu waweze kutazama. Kwa hiyo huyu ni Tanasha jamani, amekuwa na hasira kuhusiana na hiki kitu, na pengine ni mgeni wa mambo haya yeye, kwa sababu ukija kwa kina Zari tayari wameshazoea mambo hayo, kisha ukija kwa kina Lulu tayari watu wameshazoea mambo hayo, kwamba wanajua kabisa kwamba huenda nimesema hivi, lakini kitu kitakachoenda kuandikwa kule wewe mwenyewe unaweza kuumia kichwa. Lakini hata siku moja wajije kulalamika kwenye mtandao kwamba blogger fulani ama media fulani imefanya nini, imenikosea, imeandika kitu hiki wakati haikupaswa kuwa hivi, kwa sababu wameshajua kwamba na wao ili wapate kitu ni lazima waende na kile kitu ambacho kitahiti, kitakachohamasisha watu kubofya hapo ama kukliki Ama kutazama kwa wingi. Kwa Tanasha Donna jamani, amekuwa na hasira juu ya hiko kitu. Una kipi cha kumwambia Tanasha ama kumshauri Tanasha kuhusiana na hili? Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.